Sasa timu ya Kenya Police Bullets ilikosa nafasi ya kupanda hadi nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya FKF ya kinadada baada ya kulazimisha sare ya bao 1 ugenini dhidi ya Kisumu All Starlets mjini Kisumu. Washindi ama washindani wa taji kuu Kibera Women Soccer na pia Vihiga Queens walipoteza pointi muhimu kwenye mechi za wikendi. Kisumu All Starlets walitishia kunyakua alama zote tatu baada ya kuchukua uongozi dhidi ya Bullets katika dakika ya 82 kupitia bao lililofungwa na Monica Etot. Lakini uongozi wao ulidumu tu kwa muda mfupi wakati polisi walipata penalti dakika 3 baada ya mkwaju wa penalti ulitiwa kimiani na Lucy Neto kwa matokeo ya mwisho ya kupelekea mabao 1-1.